بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Akhlaqul Ulama للإمام الآجري رحمه الله تعالى. Tuendelea tukiwa katika hali ya kumalizia babu dhikri ma jaat bihi sunan wal athar min fadl al ulama. Na hapa al-Imam al-Ajurri rahimahullah ta'ala ameorodhesha ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam na athar za salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim katika kutueleza fadhila za wanaovyuoni, na ndani yake kuingia fadhila za wanafunzi wanaotafuta ilmu ya kisheria. Katika darsa iliyopita tulizungumzia hadithi ya Abi Umama radhiyallahu anhu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam antaja arba'atun tajri alayhim ujuruhum ba'da al-maut, watu wanne ambao ajiri yao itawafuata hata baada ya kuondoka duniani. Akataja al-murabitu fi sabilillah, na tukamweleza ni nani, na wale watatu ambao pia wametajwa katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi sahih, idha mata ibnu adam inqata amaluhu. وهذا الحديث في الإسناد خالد ابن أبي عمران لم يسمع من أبي أمامة رضي الله عنه. Katika hadithi tuliyosoma jana, katika isnadi yake yupo Khalid ibn Imran, na huyu bwana hakusikia kutoka kwa sahaba Abi Umama. لكن الشيخ الألباني رحمه الله تعالى صحح هذا الحديث لغيره. Na ukiangalia lafdhi yake utakuta kuwa yote haya yamethubutu katika hadithi sahihi nyingine, ndio maana Sheikh Al-Albani akaisahihisha hii hadithi. Na leo tutasoma hadithi inayofuata. Qala akhbarana Abu Bakr, qala rahimahullah akhbarana Abu Bakr قال حدثنا أبو العباس أحمد بن سهل الأشناني قال حدثنا الحسين بن علي بن الأسود العجلي قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا قيس بن الربيع قال حدثنا شمر ابن عطية عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه قال: معلم الخير ومتعلمه يستغفر لهم كل شيء حتى الحوت في البحر. معلم الخير ومتعلمه يستغفر لهم كل شيء حتى الحوت في البحر.
أورد رحمه الله تعالى هذا الأثر عن ابن عباس رضي الله عنهما، وقد تقدم معناه من حديث أبي الدرداء رضي الله عنه، وسبق هناك الكلام على معناه. متاجة المصنف رحمه الله أثره ابن عباس رضي الله عنهما، na ilitangulia maana yake katika hadithi ya Abi Darda radhiyallahu anhu, na kule tulitanguliza kuzungumza kuhusu hadithi hiyo, maneno ambayo yatosheleza kuelewa maana ya hadithi hii au athari hii ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Lakin mimma yudafu حول معنى الحديث, yale ambayo tuongezea pengine katika maana hii hadithi, idha kana muallimu alkhair العالم الذي يعلم الناس الخير يستغفر له كل شيء حتى الحيتان في الماء، فثمت أمر في مقابل ذلك. Ikiwa mwenye kufundisha watu kheri aombewa maghfira na istighfar mpaka na samaki ndani ya bahari, yataka tufahamu kitu kimoja, kuna jambo analifanya huyu mwalimu wa kheri, ndio maana samaki wakamwombea maghfira na wanyama wengine wakamwombea maghfira, bali na malaika wakamwombea maghfira. Na jambo hili nabaha alayhi ahlul ilmi, waltanabaisha wanaovyuoni. وذكر طائفة من السلف إذا كتم العلم فعمل الناس بالمعاصي احتبس القطر. Na baadhi ya wanaovyuoni wa salaf wakataja kuwa ilmu ikiwa itafichwa, watu wakawa hawasomeshwi ilmu, hawafikishiwi ilmu, ikawa watu wafanyia kazi maasi, sababu hakuna ilmu, watu wakawafanya maasi, mvua itazuiliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kinachofuata itakuwa nini? Ni ukame. Wa hadha min athari al-maasi wa shu'miha, na kuzuiliwa kwa mvua ni katika athari ya maasi na ubaya wa maasi na shu'm iliyoko ndani ya maasi. Fataqulu al-bahaim, wanyama huwa wasema wakati huo, Allahumma la'an usata bani Adam, ya Rabbi wala'ni waovu katika wanadamu, bisababihim hubisa anna al-qatr, kwa sababu yao tumenyimwa sisi mvua. Allahumma la'an usata bani Adam. Wanyama walaani wenye kufanya maasi katika wanadamu, kwa sababu ni sababu ya kuzuia mvua kutoteremka. Falahidh huna anna nashra alulama lililmi يترتب عليه استغفار هذه الحيوانات حتى الحيتان في الماء، وكتمان العلم يتضرر به الناس بما في ذلكم المواشي والدواب، فتلعن عصاة بني آدم الذين بسببهم حبس عنهم القطر. Utalahidh hapa kuwa wanawavyuoni kuieneza ilmu ya kisheria, natija yake na matunda yake ni kuombewa istighfar mpaka na hawa wanyama, mpaka samaki ndani ya bahari. Na kuizuia ilmu ni sababu ya kudhurika wanadamu wakiwemo ndani na wanyama. Ukaona wanyama pia ni wenye kuwalaani waovu katika wanadamu Kwa sababu yao mvua imezuiliwa. Na hili ni jambo la hatari sana. Lau kama watu wataizuia ilmu wasifikishe, na lau kama wanaovioni wangelikuwa wasikiliza watu na maneno wanaoyazungumza na uovu wanaofanya dhidi ya wale wenye kueneza ilmu, wakasimama wakawacha kuieneza ilmu, hii ndiyo natija yake, kuwa watu watafanyia amali maasi na itasababisha mvua kuzuiliwa, na badala ya wao kuombea istighfar wataingia katika aya innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Allah atawalaani na watalaaniwa na kila mwenye kulaani, na miongoni mwao ni hao wanyama ambao kinyume chake lau kama wangelikuwa waeneze ile ilmu watawaombea istighfar. Kwa kila jambo unalolifanya lina malipo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mahma takallama an-nas, vile watakavyozungumza watu waseme kuhusu walinganizi wa kheri kadha wa kadha wa kadha, hawatakikani wasimame na wawache da'wa, waendelee kuelimisha watu, kwa sababu kwa ilmu hii huwa wema wachache wakawa ni sababu ya watu kuteremshiwa mvua na Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kujua, kuna baadhi ya watu wakawa ndio sababu ya mvua kuteremka katika sehemu fulani, na hili ni jambo mujarrab. Nakumbuka tukiwa tusoma Yemen, wakati mwingine huja ukame na miji ya shimal wa mvua yanyesha ya Yemen, sehemu zile za baridi, mpaka wale wanakijiji huja markaz msikitini pale, wakawataka wanafunzi watoke waende wakaombe mvua. Na wallahi mujarrab, wale wanafunzi wakitoka pale wakaswali salatu istisqa, wakimaliza wakirudi siku hiyo hiyo hapo hapo mwanzo wakiwa waswali, mawingu yaanza kukusanyika na macho wayaona hiyo upepo, mawingu, hiyo mvua yaanza kunyesha. Wakiondoka tu wakimaliza kufanya ibada zao na kuomba ile mvua, mvua waiona hiyo yanyesha. Ni jambo laonekana wazi wazi, na hii ya kuonyesha wazi kuwa tulab ilmu na wale wenye kueneza ilmu wana mchango mkubwa katika kutengenea kwa mujtamaa, pamoja na kuwa wengi katika watu hawaoni athari yao katika mujtamaa, pengine kwa sababu nyingi ambazo zaeleweka na zina mahali pake utajwa. Kwa hivyo mwenye kufundisha watu kheri, muallimu alkhair wa mutaallimuhu yastaghfiru lahu kullu shay'in hatta alhut fi albahr. Samaki baharini huombea Mungu, na tumeona sababu kwa nini wanyama waombee istighfar wanaofundisha watu kheri. قال رحمه الله: أخبرنا أبو بكر قال حدثنا أبو بكر عبد الله بن محمد بن عبد الحميد الواسطي قال حدثنا زياد بن أيوب قال حدثنا هشام قال حدثنا سيار عن الشعبي قال: قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: إن معاذا كان أمة قانتا، قيل له: إن إبراهيم كان أمة قانتا. قال: فقال عبد الله: إنا كنا نشبه معاذا بإبراهيم. قال: قيل له: فما القانت؟ قال: المطيع لله ولرسوله. أورد رحمه الله هذا الأثر عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه في بيان مكان معاذ بن جبل الصحابي الجليل رضي الله عنه وأرضاه. أتاج الإمام الآجري رحمه الله تعالى في أثر كتوكا وصحابة عبد الله بن مسعود رضي الله عنه katika kubainisha cheo kikubwa alichonacho Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa ardhah. قال إن معاذا كان أمة قانتا. الأمة أي الإمام في الخير. Umma maana yake ni imam, kiongozi katika khairi. Allah subhanahu wa ta'ala akimsifu mtume wake Ibrahim asema inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah, ay imamun fil khair, ni imamu na kiongozi katika khairi. ولا يكون أمة وإماما في الخير إلا إذا اجتمعت فيه صفات الخير. Na hawezi mtu kuwa imam na umma, yani imam katika khairi, mpaka ziwe zimekusanyika kwake yeye sifa za khairi. ولهذا فإن دعوة عباد الرحمن وجعلنا للمتقين إماما. Wale waja wa Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu katika dua yao wakaomba na kusema waja'alna lilmuttaqina imama, ay waffiqna lilittisafi bi sifati alkhair, bimaana tuwafikishe tuweze kupambika na sifa za khairi, linakuna a'immatan lilmuttaqin, ili tuwe ni viongozi kwa wacha Mungu. Ikiwa wewe waongoza katika wacha Mungu, basi umefikia daraja ya juu sana. لأنه لا يكون إماما للمتقين إلا من اتصف بصفات الخير. Huwezi kuwa imam na kiongozi kwa wacha Mungu isipokuwa ukisifika na sifa za khair. فقوله إن معاذا كان أمة أي إمام في الخير وقد اجتمعت فيه صفات الخير. Muadh radhiallahu anhu alikuwa ni imam katika khair, zimekusanyika kwake yeye sifa za khair. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumweleza Muadh ibn Jabal asema a'lamu an-nas bil halal wal haram Muadh ibn Jabal, mjuzi katika watu kujua halal na haram ni Muadh ibn Jabal. Yataka tufahamu kuwa Muadh alisilimu akiwa na umri wa miaka 18. Umri wa miaka 18 akafariki akiwa na umri wa miaka 28. Aliishi miaka 10 peke yake katika Uislamu. Lakini hivi ndivyo walivyokuwa wakimuona kina Ibn Mas'ud na wengineo katika masahaba, imamun fil khair, kwa sababu ya ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimruzuku huyu sahaba. A'lamu an-nas bil halal wal haram. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yub'athu Muadhan yawm al-qiyamati amama al-ulama. Muadh siku ya kiyama akifufuliwa atafufuliwa akiwa mbele ya wanawavyuoni ulimwenguni. Wanawavyuoni wote atakuwa yeye yuko mbele. Ratwatan au ramyatan bihajar, kwa kiasi cha kutupa kwa jiwe, yuko mbele yao. Kijana mdogo sana akifariki na miaka 28 peke yake. Leo sisi vijana tuko wapi? Tuko wapi na kutafuta ilmu? Tuko wapi na kujisumbua katika kufanya ibada? Tuna mifano katika tarehe ya Uislamu ya kuigwa kisawasawa, na mkubwa wote mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo tumeweka mbali hao wote, tukaweka mbele yetu wachezaji mipira makafiri, tukaweka mbele yetu wachezaji sio michezo ya kuigiza makafiri, Yani watu duni thamani ndio sisi tuwaiga. Hata huko kwao wanakotoka. Hebu billah alaikum, hawa makafiri wa Kiamerika, wa Kiyahudi, wa Kiingereza, wanapotuma kwa mfano jamaa zao hapa waje hii Kenya yetu hii. Sasa wewe nenda, hii ni delegation tuipeleka iende ikazungumze na serikali ya Kenya mfano. Uleta watu wamvaa vipuli na kuvaa majinzi nusu nusu hapa, eti mtu adunda yoyoyo ndio aletwa hapa azungumze na rais na mawaziri hapa. Ukiwaona wale watu walioletwa, watu na akili zao wazima, wazungumza vizuri, wamevaa vizuri, ukiwaona na heshima zao, mbona hamuwaigi hao na heshima zao? Mfano yani kama mkuiga makafiri. Watu waiga watu wa mabarabarani kule, yani kule kwao wenyewe hawana thamani hao mnaowaiga kule kwao wenyewe hawana thamani kwa makafiri wenzao. Eti wafikirie wewe atatumwa ambassador na nchi yoyote kikafiri, ambassador yoyo poyoyo atumwe ende akawe ambassador wapi? Mbona tuwaoni? Lakini vijana wetu ndio wamewaweka ndio kudwa kwa wao. Kichwa chake akishakitengeza, aona amerembesha kichwa chake, kimekaa mfano wa boksi vile, kanyoa chini huku juu amewacha nywele mrundu hivi, msusu mkubwa kama kabeji. Vile unavyokiona kile kichwa ndio juu akili yake iko vile. Kile kichwa kilivyo ndio akili yake ilivyo. Yani yeye hafikirii isipokuwa upuzi tu. Tukawacha aima. Sisi tuna tarehe jamani, wallahi tuna tarehe, lakini tulipoacha kuisoma tarehe yetu ndio maana ikawa umma watu hawajielewi nani wanayemwiga, nani wanayemfuata. Wasoma katika Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Lakini la, sisi tumeiwacha tarehe, tumewacha kina Umar al-Khattab, Abu Bakr as-Siddiq, Ali ibn Abi Talib, Uthman ibn Affan, Khalid ibn al-Walid na wengineo katika masahaba watukufu waliowacha tarehe katika huu umma. Tukawa tufuata watu ambao wao wenyewe hawajielewi wanakoelekea, na sisi tukawafuata na tukaona jambo hilo ndio maendeleo na kusonga mbele. Almuhim, turudi kwa Muadh. Inna Muadhan kana ummatan qanitan. Qanitan ay mudawiman ala ta'ati Allah, aliyekuwa akidumu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna alqunuta almudawama ala at-ta'a, qunut ni mtu kudumu katika nini? Taa. Walmulazama lilibada, kule kulazimiana na ibada. فأثنى رضي الله عنه هذا الثناء العاطر على معاذ بأنه كان أمة قانتا. Ibn Mas'ud amemsifu kwa sifa kubwa nzuri hii Muadh radhiallahu anhu, kuwa Muadh alikuwa ni umma, na umma tumetaja kuwa ni imam katika kheri, ni kiongozi katika kheri. Qila li Ibn Mas'ud inna Ibrahima kana ummatan qanitan. Hizo sifa anazompa Muadh, Allah amemsifu nazo nani? Ibrahim. أي هذا الوصف الذي تذكره في معاذ قد جاء هذا الوصف عن إبراهيم. Sifa hii unaompa Muadh, sifa hii amesifiwa nayo nani? Ibrahim alayhi salatu wassalam, kama fi qawli ta'ala inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan ولم يكن من المشركين. فقال ابن مسعود رضي الله عنه إنا أي معشر الصحابة، wakati wetu sisi masahaba, kunna nushabbihu Muadhan bi Ibrahim, tulikuwa tukimfananisha Muadh na Ibrahim alayhi salam. Yani Muadh alikuwa akifuata na akimuiga Ibrahim alayhi salatu wassalam katika hili.
وهذا مما يدل على مكانة معاذ بن جبل رضي الله عنه العلية ومنزلته الرفيعة رضي الله عنه وأرضاه. Na hii ni dalili ya kuonyesha cheo kikubwa alichokuwa nacho Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu arda. وكان من العلماء الأجلاء ومن العباد. Muadh radhiyallahu anhu alikuwa ni katika wanaovyuoni na watu wa ibada, si ilmu peke yake, na ibada. Na huyu ndiyo ilikuwa mtu mara ya kwanza akimwona ampenda radhiyallahu anhu arda, namna alivyo. Ndio mmoja akamwambia, wallahi inni la uhibbuk ya Muadh, wallahi inni. Na Mtume sallam akamwambia Muadh radhiyallahu, ya Muadh wallahi inni la uhibbuka. Tizama, Mtume sallam amwambia, wacha mtu tu wa kawaida, Mtume Muhammad sallam khairu khalqillah amwambia Muadh ibn Jabal, ya Muadh wallahi, na apa kwa jina la Allah, inni la uhibbuka, mimi nakupenda wewe. Na huu ni Mtume sallam. Wewe fikiria cheo chake itakuwa vipi Muadh radhiyallahu anhu arda. Na alikuwa mkarimu sana, mkarimu kiasi cha kuwa anapoombwa aweza kuchukua deni, yeye abebe deni kwa ajili ya wewe usaidike, mpaka ikafikia wakati madeni yakawa ni mingi kwake yeye. Mtume sallam akamsimamisha na jambo hili, na Mtume sallam akamtuma Muadh bin Jabal kwenda wapi? Yaman, da'wa. Na ndio ilikuwa mara ya mwisho kukutana na Mtume sallam. Alipokwenda Yaman, Mtume sallam akafariki. Huyu sahaba cheo chake ni kikubwa mno, alikuwa ni katika wanaovyuoni. Wa mimma yudhkaru anhu radhiyallahu anhu lamma hadarathu alwafatu baka. Muadh alipofikiwa na mauti akiwa kijana mdogo alilia sana, mpaka waliokuwa karibu yake wakashangaa, kipi cha kuliza we, mtu una ilmu yako, mtu wa ibada nyingi, kipi cha kuliza katika dunia? Labda kuna jambo umelikosa katika dunia. Naam. Faqila ma yubkik, aulizo Muadh, ni jambo gani linalokuliza ewe Muadh? Qala abki ala dhama alhawajir wa qiyam al-layli fi al-laylati ash-shatiya wa mulazamati al-ulama birrukabi. Mambo matatu yaniliza katika dunia naiwacha. La kwanza, nalia kwa sababu ndio mwisho wangu wa kufunga saum katika masiku ya joto kali. Yani ule mchana kila ukiwa mrefu ndio raha zaidi kwake katika ibada, na kusimama usiku wakati wa baridi, watu walala, yeye ndio afanya ibada, na kupiga magoti kulazimiana na wanawavyuoni. Hizi sehemu tatu ndio zanifanya mimi nilie, sehemu tatu hizi. Yani la yabki ala shay'in fi dunya illa siyam wal qiyam wa mulazamati al-ilm. Ama matatu: saum, qiyam al-layl na kulazimiana na ilmu. Ndio mambo yaliyomliza Muadh radhiyallahu anhu arda. Kwa nini asiwe imam? Kwa nini asiwe ni umma katika tarikhi ya Uislamu? هذا الذي أبكى أو أبكي عليه من أمور الدنيا، كأنه يقول هذا الذي يبكي عليه من أمور الدنيا، مما يدل على مكانته وإمامته وحفظه لوقته في العلم والعبادة والتقرب لله سبحانه وتعالى والمداومة على طاعة الله. Ndio maisha yake, hayakuwa maisha ya upuzi. Leo wengi kati yetu sisi vijana wakati wetu wapita katika mambo ya upuzi tu ambao hayana faida yoyote. Wallahi lau kama utasoma aqwalu salaf katika kuchunga wakati utashangaa, mpaka kufikia wakati mtu aombe, ngoja nataka kuzungumza na wewe, atakuzungumza na yeye mambo ya kipuzi, amwambie angalia lile jua lizuie mwanzo, kisha ndo zungumze na mimi. Ikiweza kulizuia lile Lizuia alete upuzi wako sasa. Lakini maadamu huwezi kulizuia, basi niwache. Sina wakati wa upuzi na mambo yasiokuwa na faida na mimi. Walikuwa wakichunga wakati, na mmoja wao ni Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu arda. Qawluhu qila lahu fama alqanit qala almuti'u lillahi wa lirrasul. Hadha huwa alqunut wa huwa at-ta'atu wal mudawamatu ala ibadati llahi ta'ala. Alqunut ni taa na kudumu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Nas'al Allah yaj'alana minhum. Kwa hivyo al-qunut huwa at-ta'a والمداومة على عبادة الله تعالى، قدوم katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.